Ukoo ulioweka ndani, unasitisha kwa Yesu aliye hai. Unanena kama hii ndio mtindo, kama hii ndio madhabahu ya kutokamoa. Hapa nakataa kwa jina la Yesu. Kuna watu wengine wana time wananyoa watoto usiku. Just kama umewahi fanyiwa hivi, I'm sorry. Usiseme apostle leo ametukanyaka. Bwana asifiwe. Kuna watu wana mila, wanaponyoa watoto wanaficha nywele za watoto. Anachifanya kana mnyoa mtoto, kumbe ana lengo ya kuweka kisa na kufunika nyota ya ule mtoto. Mtoto anakuwa vizuri, anasoma ndio, lakini anaanza kushindwa, hata akipata ndoa aishikiki. Kumbe aliyemnyoa yule yule mama uliyeona ni mama, pengine ni mama mkwe, pengine ni mama katika familia, alikuwa anasema leta tunyoe, leta tunyoe. Huyo! Praise God. Tumeona watu wakishika nyota za watu wakati ya kunyoa watoto. Tumeona watu wakishika watoto watu wakati wa kutahiriwa. Tumeona watu wakishika watoto wakati wa viapisho, party days, wedding. Tumeona katika harusi watu wakinyang'anywa nyota zao. Mtu analeta, unafikiri zawadi ameleta, kumbe ni maagano na madhabahu ya kusema ameleta kwako, ameyapanda. Ulipoingia kwenye ndoa ulimpenda mume wako, alikupenda. Unaanza kuona mnaanza kuchukiana bure bure. Kumbe something was planted in your marriage without your knowledge. Praise God. Kumbe kuna kitu. Na ukiona vitu kama hivyo inapandwa kwa maisha yenu, haipandwi na watu wa mbali, our people. Neno limesema kufuatana na kiburi cha wana wa Israeli na kupenda dhambi na miungu is when God released them to Midians. Na ikamgharimu Mungu atumie mtoto mchanga Gideon aliyeteuliwa. Kando na hao aliokuwa nao Gideon. When you move to chapter 7, unapata ya kwamba walipoamrishwa waende kwenye vita, karibu 300 walikuwa pumbavu, waliofunikwa na mila na tamaa za dunia. Praise God. Unafahamu, yawezekana haya matatizo yako ni kwa sababu uliingizwa kwa madhabahu bila wewe kujua. Je, umewahi jiuliza kwa maisha yako, kwa nini unapitia haya? Umewahi jiuliza kwa nini ni wewe tu ukoo wako unaongelea? The secret is here. Kuna kitu Mungu alitia ndani yako na umekataa kukitumikia na kukitambua. Praise God. Mungu anapotia kitu ndani yako lazima utakuwa na maadui. Kuna mchungaji mmoja alisema mwanamke na mwanamume wenye watakaa mwaka mzima bila kuarusana ati waende hospitalini, ati ni wagonjwa. Hiyo mnakubaliana? Ati mkikaa from January to December bila hata kutupiana kakofi ama matamshi, ati nyinyi ni wagonjwa, mwende hospitali. Ati kwa maana hakuna mwenye ana macho ya kuona makosa ya mwingine. Praise God. I support him, it is true. Ewe khala nomusecha aliyo nguruwe sekesinga ta mama lumwikhale khasa kumwaka kumulamba. Then you are sick indeed. Bwana asifiwe. Lazima tuvunje madhabahu yanayo tutawala. Lazima tuteke nyara anga. Sasa hiyo maiki kidogo. Bwana asifiwe. Lazima tuvunje anga zinazotutawala. Kinachokuwa kitu kibaya, wacha tukiseme ni kibaya. Unajua mmeongea hamkukuwa kwa kesha, lakini umetukumbusha mambo tulifanya hapa. It is by speaking Why do you speak is when you receive your miracle. Usiposema shida yako, hatutashughulika na ya kwako. Na usipoambia Mungu acha moyo wako, hakuna vile utapokea. Mungu hupeana kile unachomuomba. Mungu huvunja kile tunachovunja. Mungu huinua kile tunachoinua. Praise God. Na kama kuna chochote unataka kifunjike, tunataka tukifunje kwa jina la Yesu. Kama kuna chochote umeangalia na ukaona kumbe umewahi ambiwa, kuna wengine mmeambiwa na umesahau. Mliambiwa mlikokuwa watoto mlikuwa mnapitia mambo fulani. Kuna watu wengine hujificha. Mtu anaweza jificha kwa miaka 30 na tabia na miungo na desturi ya kwao, lakini akifika 40 anatoa makucha, madhabahu kaangale. Amen. Ono madhabahu kalaangala nobona kanja simuli muno sianja kuinyoka. Mtu alikupenda for 30 years, mama, mkifika 40 anaanza kuambia ukitaka rudi Makueni. Kweli utapenda hiyo? No. It means kuna kitu alificha na amekuweka for so long. And what we need to do is to break every evil altars before time. Bwana asifiwe. Anza kuvunja mapema. Unaambia Mungu kama kuna roho. Hata Jumapili iliyopita walikuwa na wataifu, lakini nimewaona, nashukuru Mungu. Nataka tupate injili katika kitabu cha Judges chapter 6. Mchungaji utanisomea verse 1. Verse 1, uruka usome 13, 14 na umalizie 24, 25.
Chuo kinasema hivi.
Waamuzi kwa Kiswahili. Kitabu cha Waamuzi 6 mstari wa kwanza asome 13, 14 na aruke asome 24, 25. Soma pamoja.
Biblia inasema hivi.
Evangeli bole.
Kisha wana wa Israeli walifanya yaliyo maovu mbele za macho ya Bwana.
Babana ba Israeli bakhola buboni mumoni ch'omwami.
Bwana akawatia mikononi mwa Wamidiani muda wa miaka 7.
Mala Wele kalekhula Bamidiani babekhalakho babaruka babebela kimiaka 7.
Gideoni, mstari wa 13. Gideoni akamwambia,
Gideoni kamubolela ali,
"E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi,
oli umwami wange, kabali Wele ali alala nenafwe,
mbona mambo hayo yote yametupata?
sina sikila kamakhuwa kano kosi nekakhunyolile?
Yako wapi matendo yako ya ajabu
Kali waena bikholwa byo bya ajabu
waliotuatitia baba zetu?
nibyo baba bakachula bapapa befwe?
Wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri?
Aisali Wele okhwamya Misiri ta, nololola kakhumwatiwa
Ila sasa ametutupa, naye ametutia mikononi mwa Wamidiani."
mala kakhula mumakhono ka Bamidiani.
Mstari wa 24. Ndipo Gideoni akamjengea Bwana madhabahu hapo,
We Gideoni kombakhila omwami madhabahu abundu awo,
akaita jina lake Yehova Shalom.
kalanga liselayo ali Yehova Shalom.
Hata hivi leo iko huko katika Ofra ya Waasheri.
Ate paka sayi kasiliyo.
Ikawa usiku huo huo,
Bali yaba sile esyesyo, Wele kamubolela,
Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako,
bukula ekhafu ya papa wowo,
yani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahuni ya Baali
ekhafu ya khabili elye kimiaka 7, mala okeikulishe madhabahu akako,
aliyo nayo baba yako,
kamadhabahu ka papa wowo
ukaikate
okhalakemo,
Ashera ile iliyo karibu nayo,
okhala alala nende echo kali simbi nayo,
ukamjengee Bwana Mungu wako madhabahu
mana wombakhile Wele madhabahu kakandi
juu ya ng'ombe hii kwa taratibu zake.
mungaki mwe khafu yino khulondekhana nende kamalaka.
Ukamtoa yule ng'ombe wa pili na Kumtoa awe sadaka ya kuteketezwa
Mawukula khafu ya khabili Mala omurusia abe sadaka yekhuteketeza iyo khwosibwa
kwa kuni zile za Ashera. Haleluya.
Bwana asifiwe. Nataka ninene kuna kitu hapa kuhusu madhabahu na kusukumiwa katika madhabahu. Bwana asifiwe. Kuna ule wimbo umenibariki ukanikumbusha mambo aliyoninenea Mungu siku iliyopita, ya kwamba ikiwa malaika wanamsujudu na wewe ni nani? Haleluya. Kama malaika, kuna wale wanalia wameshindwa, hata makerubi wanaangamia, wewe ni nani? Bwana asifiwe. Kuna kitu moja hapa nimetaka nisome na niwaambie alichoninenea Mungu. Napenda kuitoa injili sawasawa na jinsi Mungu amenituma. Bwana asifiwe. Na yawezekana hii injili ni kwako, yawezekana kuna kitu Mungu anaenda kukifanya kwa maisha yako. Praise God. Kitu cha kwanza tunapata hapa, Gideon anatambuliwa katika familia akiwa mtoto wa mwisho, mtoto ambaye hana uwezo sawasawa na watu walivyokuwa wakimuona. Na unaona ya kwamba wana wa Israeli wanatekwa miaka 7 chini ya Wamidiani, na wanatekwa kwa sababu ya dhambi yao, wanatekwa kwa sababu ya kiburi chao, wanatekwa kwa sababu ya mienendo yao miovu. Mungu anakasirika, anawaachilia Wamidiani. Ukisoma kitabu hicho vizuri, ukisonga, hata walipokuwa wakivuna wakipanda, waliweza kunyang'anywa na Wamidiani. Haleluya. Na unapata ya kwamba Mungu alipomtumia Gideon malaika, akimchakua, akimwambia ni wewe utakayesimama na kukomboa wana wa Israeli. Gideon anasema, je, kweli tuna Mungu? Tungelikuwa na Mungu hatungepitia mambo haya. Kwa nini mambo haya yametupata? Lakini kuna kitu moja tunajifunza kabla ya hapo. Gideon alipoona malaika alikubali atoe sadaka yake. Bwana asifiwe. Akaomba malaika, usiondoke, tafadhali ukae nikutengenezee kitu unywe. Malaika akamwambia, nitakusubiri mpaka uje, hata ikichukua muda. Alipoenda akatengeneza, neno linasema alichukua mbuzi, akamtengeneza mbuzi na waini, akaletea malaika. Malaika alikunywa? Malaika alikula nyama hiyo? Hapana. Alikuwa na fimbo. Haleluya. Malaika alikuwa na fimbo mkononi. Alipogusa ile nyama na fimbo, neno linasema iliwaka moto. Haleluya. Iliwaka moto, ikawa dhabihu ya kuteketezwa. Kuna watu wametoa vitu wakitarajia viteketeze. Kuna Mungu anayekusa na fimbo inateketea jinsi Gideon ilifanyika. Wewe unapoleta dhabihu yako, kuna Roho wa Mungu ametuma mahali hapa. Yeye ndiye ukusa dhabihu yako na inaanza kuchomeka. Haleluya. Na neno likasema alipomaliza akatiwa moyo. Malaika akamwambia, Mungu amesema atakwenda nawe, atakuwa na wewe, kwa maana wewe ni chombo cha kurejesha wana wa Israeli. Na unapata mstari wa 25, now God is instructing him to break the yoke, the altar of his father. Bwana asifiwe. Hapa Mungu anamwambia Gideon avunje madhabahu ya baba yake ya Baal. Na madhabahu yale yalikuwa yamewatesa miaka 7. Walikuwa wametumikia chini miaka 7, wakiabudu miungu na sanamu, wakimuinamia Baal. Hapa Mungu anamwambia Gideon atoe ng'ombe wa miaka 7 ya baba yake. Yake alitoa ikakubalika, ikatoa moto na malaika. Now here God is using Gideon to break the altar of his parents. Na anatumia ng'ombe wa miaka 7 kuvunja madhabahu ya mateso na mizimu aliyokaa ndani miaka 7. Kuna wakati niliwaambia Kuna mtu alikuja kwangu akaniambia nimfunjie madhabahu. Nikamwambia madhabahu gani? Akasema tuna ng'ombe wa ajabu. Ule mbwa wetu usiku ukeuka anakuwa msichana. Tena mzuri sana, anapendeza. Lakini ukimwangalia miguu ni mbwa. Bwana asifiwe. Watu wangeishi kwa nyumba hizo, huyu msichana angewatembelea. Alikuwa ni msichana wa kupendeza. Lakini wakiangalia miguu inageuka ya ng'ombe, ya mbwa. Na wote waliokaa hapo wakiama walikuwa wanafahamiwa na hizo spirit. Hata kuna wenye nilintafini nikaenda nikawasaidia kwa maana walikuwa wapangaji. Bwana asifiwe. Tena ni walimu walikuwa wanafahamiwa na hizo mapepo. Na huyu mtu alipotaka niende niyafunje madhabahu, nikamwambia haya madhabahu yana uzito gani? Mtu akikulefia atakuwa anamaanisha nini? Ulikaramika vipi? Akaniambia madhabahu haya yalikuwa uzito wa 25,000 na mbuzi na kuku mweusi. Kamwambia kuku kiwango gani? Akasema kuku mwenye hajawahi taka mayai, na alikuwa karibu kutaka. Bwana asifiwe. That's how the spirits work. Na anataka mimi niende nivunje kama pastor. Nilimwambia I'm sorry. Kwenda tafuta the same value of what you invested on those altars, na utafute mtu afunje with the same cost. Kama sivyo tafuta mwenye alipanda. Naambiwa mwenye alipanda alimwambia atoe double of what he gave. Akasema sasa haitakuwa mbuzi, atatoa ng'ombe ili ndio wamng'olee yale madhabahu. Iliyokuwa kuku ikakuja kwa hesabu ya mbuzi. Do you see how Satan tapples? Bwana asifiwe. Shetani anapokupatia madhabahu, shetani akifunja udouble the cost. Hautampa chenye ulimpa mwanzo, na unafikiri ukimwongeza tapo atakuwa amekuachilia. Amekufanya mtumwa, amekuteka. Once unapoenda kwa mganga, ukitoa mbuzi, ukirejesha kuondoa yale madhabahu yakikusumbua, hautatoa mbuzi, utatoa ng'ombe. Na leo nimetaka niwaambie, kuna kitu Mungu ameniibia siri, akanifunulia mpaka kwangu, nikaona kwamba kuna kitu kilifanyika mahali kwa gari langu, na kuna maagano mtu aliyafanya na karama fulani kabla tujapata hiyo gari. Bwana asifiwe. Na Mungu akaninenea aliponipa kitabu hiki, akanipa mifano ya watu kwa hii kanisa, ni marafiki, ni tata zangu, jinsi wamewekwa kwenye shida kwa madhabahu ya wazazi wao. Wazazi wao hao wanaumia kwa sababu ya karama waliofanya wazazi wao. Wanateseka kwenye ndoa kwa sababu ya matendo wazazi wao walioyafanya. Ndoa za watoto zinasambaratika kwa sababu ya madhabahu yaliyoinamiwa na wazazi wao. Na niliposoma Biblia hii Mungu nikasema asante. Kama hawa waliteseka for 7 years na ng'ombe ya miaka 7 iliweza, Jehovah you are mighty. Amen. Kumbe sisi ni wajinga. Tunafikiria hatuna uwezo wa kuvunja madhabahu walioweka mababa zetu. Inawezekana kwa jina la Yesu. Hata kama ni ngome, ni mairizi waliokuwa wamebeba baba zetu na imeteka watoto wetu, we have powers to break them. Ours is just to know iliwatesa kwa muda gani, ilifanywa vipi. Then we ask God for directions. Kwa maana huyu alipotoa neno limesema he was to give by instruction. Hallelujah. Ikiwa Mungu atasema kifanywe kitu fulani, kifanyike jinsi Mungu amenena, na tunavunja madhabahu kwa mwelekeo wa Roho wa Mungu. Kwa mfano, tata yangu anatoka Makueni. Sio lazima aite Makueni ni avunje madhabahu ya Makueni.
Anayavunja akiwa hapa hapa. Bwana asifiwe. But when you give yours, unapotoa yake ikikubalika, then you go to another stage. Huwezi vunja baba yako kama wewe yako hujafunja ikakubalika. When Gideon gave thanksgiving to the angels is when Mungu alimpa instructions ya kuvunja madhabahu ya baba yake. Bwana asifiwe. Tengeneza ya kwako yawe clean na ungoje Mungu akwambie kilichosalia. Tuna watoto wanafanana, wanatembea, wanakula kama baba zetu, yani babu zao. Kumbe ni warithi wa madhabahu ya baba zetu waliokuwa wakitumika ndani yake. Kama ni kiburi, anakuwa tu kama babu yake, because it's an inheritance of that altar. And the only way to cleanse, to destroy that altar, destroy it and build a new altar. Bwana asifiwe. Mwambie vunja na ujenge madhabahu mapya. Vunja madhabahu ya baba yako yaliyo ndani ya mtoto wako. Vunja madhabahu ya shangazi yako yaliyo ndani ya mtoto wako, na ujenge madhabahu yaliyolainika ya Kristo ndani ya mtoto wako. Unapojenga ya Kristo, it is not very expensive. Hallelujah. It is the measure of your life. Unataka Mungu akiweke kiwango gani? Unataka Mungu akubebe wapi? Unapojenga ya kwako, ni wewe unaamua Mungu akubebe level gani. But to break the altars zenye ulipata zimewekwa, you must follow the consequences. Amen. Nimewahi pata watu wa ajabu. Nilipata mahali siku moja, mume na mke wote ni manabii. Sijui kama umewahi ona mambo kama hayo. Haleluya. Lakini nilipowanenea kuhusu vile madhabahu yao yalijengwa, wakakubali. Nikasema yako ilikaramika nini? Akasema yangu haikuwa kali. Ilikuwa tuko kunyeusi na sireli. Wakaweka kwa mkono na kwa mkono. Na alitoa ku. Nikamwambia na mke wako, ati mke wangu yake expensive. Hii yake ilitolewa kuku, mbuzi. Hata kumalizwa, alistahili avalishwe ngozi, afanyiwe vitu fulani, alifanyiwa tu one kuwekwa kwa mkono. Na waliposikia kuna kitabu nilikuwa nimewabariki, waliposoma hicho kitabu akasema, please allow us to go sort ourselves na ukuje utusaidie. Hatutaki pastor wetu ama bishop wetu avunje hayo madhabahu. Tunataka tukuje utusaidie tuvunje na wewe. We have seen how we messed up. We want to come full swing, tusaidie utusaidie tuvunje hayo madhabahu. Na wameenda wanajipanga kuja. Na kuvunja madhabahu bora inakuletea magonjwa. Inakuletea watoto wako kuchanganyikiwa. Bwana asifiwe. Inaweza ikakuletea usingizi wenye hujawahi lala. Na hapa isi maroho wenye wanakuwa hapa kesho wao wanaona. Those things have styles. Na walikuwa kinaona kakhina paka huko maina ni mobi kumpa kweli. Bisi yeno ya. Ewe ichuma swabone. Ene ndume wo manye swabele wote sibabone ta. And these things they know how to move and even challenge people. Na ishi madhabahu, tukiona mtoto ako na vitu kama hivyo, tunamuombea and we teach him or her ajue kutubu. Kitu cha kwanza, aelewe ya kwamba akatae damu ya wazazi wake. Praise God. Akatae majina aliyowekwa kama ni majina mabaya. Akatae vikundi, the surrounding. Kwa maana kuna wakati mnakaa mnaongelea vitu na hizo vitu zinamea ndani yenu. Bwana asifiwe. Mnafikiria mko mnaongea ni msaa, kumbe you are building a wrong altar in your life. Sio nyinyi, kuna kitu kiko ndani ya mtu mmoja na kiko kinaambukiza wengine.
Uoga ni roho mbaya. Fear, the spirit of fear. Fear. Unapoogopa, unapokuwa na uoga, that spirit is very dangerous. Because muoga hatakumbana na mambo yaliyo mbele yake. Bwana asifiwe. Ukiogopa na kuna hatua mbele, hautaenda kumshtua. Kuna mtu unaweza tu ukifura anatoroka na kumbe hajakupima. Wewe hauna ngumi wala hauna meno ya kuuma. Warusia moka wamo okhongola. Lakini ngawicha sana unayo lekakuluma malaka meno mpamo na nyakara chimbiro. Bwana asifiwe. That is courage. We can replace fear with courage. When you have courage in your life, you can destroy things that you never imagined you can do it. Bwana asifiwe. Kuna vitu vinashindwa and everything is destroyed by the tongue. Ni ulimi wako una uwezo wa kufu. Hata mimi nimepreserve. Tanenea hiyo chombo watashangaa. Bwana asifiwe. Because kama kuna kitu kimekwama kwa maisha yako, pengine umeoleka na penye umeoleka hawajawahi kamua ng'ombe. Bwana asifiwe. Hata ng'ombe zikiletwa zinakufa, ama ikisaa inasaa ndama inakufa. That's the time wewe unaamka kama mke kwa hiyo familia ama mtoto katika.